That's on the sports pages, so make sure you grab yourself a copy. Moving on, a section of leaders from both UDA and ODM have hit out at retired President Uhuru Kenyatta over his remarks that the youth should rise and defend African countries as they have the numbers and the energy. Speaking in different occasions Sunday, the leaders instead say it is during Kenyatta's regime that many youth sank due to vices like betting, calling on him to give the Kenya Kwanza administration ample time to serve Kenyans. The leaders also termed President William Ruto's state visit to China as a game changer, as it has secured the country goodies, especially in the transport infrastructure. Alan Ochanda with the details.
Our young people, and that is you, will eventually wake up to the fact that there is no global rescue mission coming to save you. We must save ourselves from a future of despair. Your time has come.
Retired President Uhuru Kenyatta's remarks during the second annual Guild Leaders Summit 2025 at Makerere University in Uganda that youth should stand up for good governance and shun short-term political gains has again rubbed a section of political leaders the wrong way. Speaking in various functions Sunday, the leaders term Kenyatta as dishonest and instead say the youth he purports to ride on sank during his tenure as president.
Tunaambia vijana wajipange, sijui tukuje kufukuza sijui na kina nani. Wakati ulikuwa kiongozi, wewe kiongozi wa Kenya, it is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses, na ndio maana vijana wengi wako depressed.
It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement.
Similar sentiments have been registered by leaders during a funds drive at ACK Tumaini Kapseret in Uasin Gishu County, terming Kenyatta's remarks as the height of insincerity.
Unajifanya baba saa hii, na wewe unajua wewe sio baba wa nchi. Wewe ni mtu ulichukua loan yenye Kenya italipa miaka 40. Wewe ni mtu ulitoka pale kwa serikali, uliwacha $1 million kwa account ya serikali. Wewe ni mtu unajua ile ulifanya yote, lakini ndugu yako William Ruto amekuheshimu sana. Kile siku ya Gen Z ulikuwa unaongea unaambia Gen Z sijui nyinyi ndio mtafanya nini hapo katika taifa la Kenya. Jana vile vile umetoka kuincite vijana.
Ana sponsor Gen Zs tuwakuje hii town, na ni vizuri tumwambie awache kiti ambayo alikalia miaka 10 ikaliwe na mwenye aliachia ambaye alikuwa naibu wake, afanye kazi bila kusumbuliwa, na yeye miaka yake ngapi? 10.
Since leaving office, Kenyatta has kept a low profile, but whenever he appears in public, he adopts a subtle activist tone. And to President William Ruto's allies, it is a targeted message meant to undermine his former deputy. Last week's President William Ruto's state visit to China, according to the leaders, is not just to seek loans, but to secure long-term dependable investment partners, especially in the transport infrastructure.
Extension ya SGR railway itakuwa extended mpaka Kisumu ifike Malaba, na tumesema hadi Butere, na hiyo pia itasaidia kuinua uchumi wa area hii.
Rais hajaenda Uchina kukopa, ameenda kutafuta wawekezaji. Hata hiyo barabara mnasikia ya Rironi Mau Summit, sio Rironi ikomee Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba.
Given Malava that played host to the leaders Sunday is awaiting a mini poll to replace their member of parliament who passed on 2 months ago. A showdown is expected even as the UDA party vows to retain the seat.
Yule mtu anataka kupingana na mimi, si unaona yeye hata hajui kitu anafanya. Watu ambaye wanasimama Malava sio mimi, si ndio? Lakini niwache kukuja kufanyia watu ya Malava kazi, si mimi nikuje? Sasa muambie Benjamin Washiali ile maneno alisikia ni ya maneno ya wale watu wanatuzingi watu, si ndio?
The leaders have also downplayed reports of a pull and push that risks jeopardizing the broad-based government. Alan Ochanda, KTN.
Well, away from politics, today being the first Sunday without a pope,